بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu cha Manzumatu Az-Zamzami rahimahullah. Tupo katika ulumu al-Quran. Ulumu al-Qurani ay usulu at-tafsiri wa ulumu at-tafsir. Elimu hii al-Imam Zamzami kwenye kitabu chake ameikusanya katika aina takriban 55, katika aina takriban 55, na katika hizo aina 55 ameziweka kwenye sittatun uqud, milango sita, na kila mlango katika hiyo milango ameweka tahtaha fusulun, chini yake ameweka fusul, kwa maana ya madarasa mbalimbali. Al-iqdu al-awwal alikuwa anazungumza al-Makki wal-Madani, anazungumzia sura ambazo zimeteremka Makka na zile ambazo zimeteremka Madina. Tukaona sura ambazo zimeteremka Madina ni takriban 29 na sura ambazo zimeteremka Makka ni sura 85. Lakini pili vile vile, baada ya kutazama al-Makki wal-Madani tukaelewa kwamba Makki wal-Madani, ukisema Makki maana yake ni kila sura ambayo au kila aya ambayo imeteremka kabla ya mtume kuhama, na ukisema Madani ni kila sura au kila aya ambayo imeteremka baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Sawasawa kuhama huku kutakuwa ni hadhari au safari, saifiyun au shitai, lailiyun au nahari, itakuwa ni ya safari au makazi, itaitwa ni madani. Itakuwa ni sawasawa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vitani au hakuwa vitani, aya ile ikateremka itaitwa madani. Sawasawa itakuwa ni ya usiku au ya mchana, kwenye kipindi cha joto au kipindi cha baridi, lakini hiyo aya au hiyo sura ikateremka baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama, itaitwa ni ayatun madani au suratun madani, ni sura ya Madina. Lakini pili vile vile tukaona ya kwamba sura za Madina na sura za Makka zina farqun bainahuma, zina utofauti baina ya viwili hivi. Miongoni mwa utofauti tuliouona, tumeona ya kwamba ghalibu mara nyingi sura ambazo zimeteremka Makka huwa zinaanzwa na ya ayuhan nas, au ndani yake pana ya ayuhan nas. Lakini sura ambazo zimeteremka Madina ni zile ambazo mara nyingi zina ya ayuhalladhina amanu. Lakini pia tukaona utofauti ya kwamba sura za Makka ni zile ambazo ndani yake zina as-sajidat, zina kusujudu au zina aya zinazotaka mtu asujudu, kinyume na aya za suratu Madina. Na mwisho pia tukaona ya kwamba sura za Makka mara nyingi zinaizungumzia tauhidi, zinazungumzia masala ya watu kufufuliwa, lakini kinyume na sura za Madina zenyewe zinazungumzia tafasilul ibadat, vichambuzi mbalimbali vya ibada, na tafasilul muamalati, na tafsiri mbalimbali au ufafanuzi mbalimbali wa kimuamalati. Kwa hiyo baada ya kuangalia an-naw' al-awwal wa thani, aina ya kwanza na ya pili ni al-makki wal-madani. Qala al-Imam Az-Zamzami rahimahullah, akasema an-naw' ath-thalith war-rabi' al-hadari was-safari min ayi al-Quran, was-safari ka ayati at-tayammumi Maidatan bidhati jaishin fa'lami au hiya bilbaidai thumma alfathi fi qura'i alghamimi ya man yaktafi wa bimin attaqwa ba'du yawman wa turja'una aw lihadha alkhatma wa yawma fathin amana ar-rasulu liakhir surati ya saulu wa yawma badrin suratul anfali ma' hadhani khasmani wa ma ba'du taba'. Anasema rahimahullahu ta'ala, an-naw'u thalith war-rabi', aina ya tatu na ya nne katika aina 12 za al-makki wal-madani au ma yarji'u ila an-nuzuli, zinazofungamana na jambo la kuteremka Qur'ani zamanan wa makana, kwenye upande wa muda na upande wa sehemu. Anasema al-hadhari wa safari. Al-hadhari ni aya zilizoteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mkazi, bimaana muqimu, ni mkazi sio msafiri. Wasafariyu, na safariyu ni zile aya ambazo zimeteremka hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini. Na hapa tuzingatie ya kwamba sawasawa itakuwa ni hadhari au safari, kinachozingatiwa hapa kusafiri kwake au kuto kusafiri kwake ni baada alhijra au kabla alhijra. Kizingatiwe sana hii, iwe ni kabla alhijra au baada alhijra, ni kabla ya kuhama au baada ya kuhama. Ikiwa ni baada ya kuhama itakuwa ni hadhari madani, itakuwa ni sura au ni aya imeteremka Mtume akiwa ni mkazi, lakini sura hiyo au aya hiyo ni aya ya Madina. Ikiwa ni kabla alhijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri, ikateremka aya na yeye akiwa kwenye safari, aya hiyo itaitwa safari Makki, itakuwa ni aya ya Mtume imeteremka akiwa safarini, lakini wakati huo huo itakuwa ni aya iliyoteremka akiwa Makka. Kwa alhadhari maana yake ni aya zilizoteremka au sura zilizoteremka Mtume akiwa ni mkazi, sio msafiri. Wasafariyu ni zile ambazo Mtume ameteremka au aya imeteremka hali ya kuwa Mtume akiwa ni msafiri, safari ya mbali au ya karibu, lakini ni safari. Min aya alqur'ani, katika aya za Qur'ani. Qala, nasema wasafari ka ayati tayammumi, na miongoni mwa aina ya tatu na ya nne ni asafari. Asafari na aya zilizoteremka safarini, ka ayati tayammumini, kama vile aya za kutayammam au aya ya kutayammam. Sahihi ni kusema kama vile aya ya kutayammam, sio aya za kutayammam. Wasafari, na aya iliyoteremka safarini, Mtume akiwa safarini, ka ayati tayammumini, kama vile aya ya kutayammam. Maidatan, na vile vile suratu Maida, bidhati jaishin, akiwa eneo la dhatu jaishin, fa'lami, tambua. Bimaana sura hii, aya hii ya tayammum inayopatikana kwenye suratu Maida, bidhati jaishin, kwenye eneo linaloitwa dhatu jaishin, fa'lami, basi tambua kwamba aya ya kutayammamu iliyopo ndani ya suratu Maida iliteremka Mtume akiwa eneo linaloitwa dhatu jaishin. Au hiya bilbaidai, au hiyo aya ya kutayammam iliteremka wakiwa eneo linaloitwa Baida. Au hiya bilbaidai, au hiyo aya ya kutayammam iliteremka Mtume akiwa eneo la Baida. Kwa hiyo aya ya kwanza ambayo Mtume imemteremkia akiwa safarini ni aya ya kutayammam ambayo imepatikana katika suratu Maida, iliteremka Mtume akiwa eneo la dhatu jaishin au eneo linaloitwa Albaida. Thumma alfathi fi qura'i alghamim ya man yaktafi. Thumma alfathi, vile vile kisha suratul Fathi. Thumma alfathi, kisha vile vile alfathi, suratul Fathi fi qura'i alghamimi, iliyoteremka kwenye eneo linaloitwa Qura'il Ghamim. Ya man yaktafi, ewe mwenye kufuata na kutafuta ukweli na uelewa wa namna za hadhari na safari. Suratul Fath imeteremka kwenye eneo linaloitwa Qura'il Ghamim wakiwa safarini. Ewe mwenye kufuata na kufuatilizia kutaka kujua haki, tambua ya kwamba Suratul Fath imeteremka kwenye eneo hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini. Wa bibi Mina, na kwenye eneo la mji wa Mina, na kwenye eneo la Mina iliteremka aya inayosema ittaqu wattaqu wa ba'du yawman wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ile aya inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah iliteremka kwenye eneo la Mina. Ndio maana nasema wa bibina, na kwa eneo la Mina ittaqu. Aya hiyo inayosema ittaqu wa ba'du, na baada ya ittaqu inakuja yawman, kwa maana wattaqu yawman waturja'una au lihadha alkhatma, na vile vile turja'una, na vile vile aya ambayo inaendelea inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah au lihadha alkhatma, irejeshe hadha alkhatma, hii hitimisho la aya hii, lirejeshe lirudishe hitimisho la aya hii, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah au li, kwa maana irji' arji'i khatma hadha, mwisho wa hili jambo. Wa yawma fathin amana ar-rasul, wa yawma fathin, na siku ya ufunguzi wa mji wa Makka iliteremka amana ar-rasulu bima unzila ilayhi minun kullun amana billahi, mpaka mwisho wa aya. Liakhiri surati, mpaka mwisho wa sura. Liakhiri ay ila akhiri surati, mpaka mwisho wa sura. Suratul Baqara iliteremka hichi kipande cha mwisho katika Suratul Fathi, yauma fathin, siku ya ufunguzi wa mji wa Makka. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mpaka mwisho wa Suratul Baqara. Ya Saulu, ewe mwenye kukithirisha kuuliza, basi tambua hilo. Wa yauma badrin suratul anfali ma, na siku ya vita vya Badri iliteremka Suratul Anfali ma, pamoja hadhani khasmani, pamoja na aya nyingine iliyopo Suratul Hajj inayosema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim walladhina kafaru quti'at thiyabun, mpaka mwisho wa aya. Wama ba'du taba'u, na kile kilichokuja baada kilifuata. Hadhani khasmani wama ba'du taba', aya hii ya hadhani khasmani wama ba'du taba', na kile kilichokuja baada taba'u kilifuata. An-naw'u thalith warabi, aina ya tatu na ya nne ni alhadhari wa safariyu min aya alquran. Ukitazama kwa umakini ni kwamba utaona aina hizi alizozitaja Alimamu Az-Zamzami ni kana kwamba aya hizi au aina hizi ni aina ambazo ni pacha, yani kimoja na kinyume chake. Aina ya kwanza na ya pili ni al-Makki wal-Madani, ni Makka na Madina. Aina ya tatu na ya nne ni al-Hadhari wa safari, ni aya zinazozungumzia hadhari, ukazi, wa safari na safari, kwa maana kazini na wakiwa ni mkazi na akiwa ni safarini. Na utakuja kuona pia mbele asaifi wa shitai, kuna aya zimeteremka kipindi cha joto na kipindi cha baridi. Alhadhari wa safari wa saifi wa shitai, na itakuja zingine pia allaili wa nahari, zilizoteremka usiku na zile ambazo zimeteremka mchana. Kwa hiyo mfumo huu ni kama vile mfumo wa mapacha au venye kulingana, kuelekeana. Neno alhadhari huwa ma nazala fi alhadari fi hali aliqamati, nazo ni zile aya ambazo zimeteremka fi alhadari, kwenye ukazi, Fi hali liqamati walhadari imetokamana na hudhuru. Neno hudhuru, na hudhuru maana yake uwepo. Hudhuru maana yake ni mtu yupo, sio msafiri. Hudhuru. Ama safari, neno asafari huwa ma nazala ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi asfari. Neno hili linamaanisha ni zile aya ambazo zimeteremka kwa mtume fi asfari, akiwa katika safari zake, kina Tabuk, kina Badri, akienda wapi, aya zikateremka akiwa safarini au akiwa eneo hilo alilofika huko la safari, zinaitwa safari. Wa huwa aqallun, nazo ni chache sana. Walihadha, na kwa kuwa ni chache, muallifu akaamua kuanza kuzizungumza safarin kabla ya hadharin. Na neno asafari imetokamana neno asafuru. Neno safari imetokamana neno asafuru. Wasafuru min alisfar, neno safaru inatokamana na alisfar, na alisfar maana yake ni alburuzu walwuduhu, ni kudhihiri na kuwa wazi. Ni alburuzu walwuduhu, ni kudhihiri na kuwa wazi. Unaposema alisfar, mfano ukasema asfara subha au asfara subhu, maana yake adhhara, idha adhhara alashya, asubuhi imedhihirisha vitu, vitu vimedhihiri wakati wa asubuhi. Unasema asfara asubhu, imekuwa wazi, imedhihirisha wazi wazi vitu asubuhi. Kwa neno hili limetokamana na asafuru, kudhihirisha kuwa wazi. Wa minhu asafaru, wa minhu safaru liburuzi almusafir, na ndio maana pia imekuja kwa neno asafar. Wa minhu asafaru, ndio maana safari ikaitwa safar. Kwa nini imeitwa hivyo? Liburuzi almusafiri an baladi, kwa sababu msafiri anadhihirika, anaanza anauona mji wake. Lidhuhuri au liburuzi almusafiri an baladi, anadhihiri, anakuwa wazi msafiri kuuona mji wake. Akaitwa msafiri ni musafiru, manake ni mwenye kudhihiri na kutazama kwa uwazi mji wake, baada ya kuwa kwake ulikuwa ni mfinyu tu, yeye yuko sehemu moja. Falamma safara, aliposafiri tu, dhaharat lahu albalad, mji ulidhihiri kwake yeye, akaujua kwa uwazi. Kwa safari pia imeitwa hivyo safari, kwa sababu msafiri pia yabruzu an baladi. Lakini pia vile vile neno safar, wa minhu sufuru almar'ati, na pia imeitwa sufuru almar'ati, sufuru almar'ati. Kwa nini mwanamke ameitwa sufuru au sufuru almar'ati? Kwa nini imeitwa hivyo? Liibraziha shay'an mimma yajibu alaiha taghtiyatuhu, ni pale mwanamke anapodhihirisha vitu ambavyo kwenye mwili wake alitakikana avifiche na avifunike, akavidhihirisha. Nasema mwanamke huyu ni safira, ni mwanamke ambaye anadhihirisha kile ambacho alitakiwa akistiri na akifiche. Sufuru almar'ati maana yake ni kujidhihirishia mwanamke mapambo yake ambayo hakustahiki yeye kufanyaje, kuyaonyesha mbele za watu. Anasema katika aya nambari au katika beti nambari 23, wasafariyu ka ayati tayammum, wasafariyu ka ayati tayammum. Ameanza kutaja aya ya mwanzo ni ayatu tayammum, ayatu at-tayammum. Anasema aya hii inapatikana katika Suratul Maida, iliteremka katika Suratul Maida, eneo linaloitwa Dhatu Jaishin. Kwa miongoni mwa sura au aya ambazo zimeteremka safarini ni ile aya iliyopokelewa katika iliyokuja katika Suratul Maida, aya inayozungumzia jambo la kutayammam, kinyume na aya ya kutayammam iliyopo katika Suratun Nisa. Suratun Nisa nayo ina aya tutayammum. Sasa ile aya tutayammum kwenye Suratun Nisa haihusiki, inayotajwa hapa ni aya tutayammum katika Suratu Al-Maida. Na ile aya ambayo ipo kwenye Suratul Maida inasema, wa in kuntum mardha au ala safari Au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghait au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Aya hii inamtaka ambaye amekosa maji au kusudie mchanga au akusudie uso uliopo ardhini, sehemu yote iliyokuwa juu ya mgongo wa ardhi inaitwa sa'idan. Kwa hiyo aiguse ile kwa kuosha paji lake la uso na viganja vyake, tayari atakuwa amejihalalishia kile ambacho kilichokuwa kimekatazwa kwake yeye. Aya hii ndio ambayo inayokusudiwa katika suratu Maida ya kutayammam, kinyume na aya inayopatikana kwenye suratu An-Nisa. Aya hii iliteremka kwenye eneo linaloitwa Dhatu Jaishi, na hiyo ni sehemu ambayo ipo waraa Dhul-Hulaifa, nyuma ya mji wa Dhul-Hulaifa au eneo la Dhul-Hulaifa karibu na mji wa Madina. Neno hili Dhatu Jaishin, eneo hili la Dhatu Jaishin ni sehemu ambayo ipo nyuma ya Dhul-Hulaifa karibu na mji wa Madina. Kwa kauli ya kwanza, aya hii imeteremka katika Dhatu Jaishin, eneo linaloitwa Dhatu Jaish. Kauli ya pili inasema bil Baida, inasema aya hii iliteremka bil Baida, eneo linaloitwa Al-Baida. Na neno hili au eneo hili liko kwenye mwishoni kabisa wa Dhul-Hulaifa, karibia kidogo sana na Madina. Lipo tarafu Dhul-Hulaifa qubaila al-Madinati, lipo karibu sana mji Madina. Kwa hiyo imma aya tayammum, aya ya kutayammum iliteremka Dhatu Jaishin, au aya ya kutayammum iliteremka kwenye eneo linaloitwa Al-Baida. Na aya hii iliteremka kipindi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarejea min ghazwati Bani al-Mustaliqi au al-Muraisi', alikuwa anarudi kutoka kwenye vita vya Bani al-Mustaliqi au vita vya al-Muraisi. Ulikuwa mwezi wa Shaabani mwaka wa 6, lakini pia imesema mwaka wa 5, mwaka wa 6 au mwaka wa 5, alipokuwa anarejea kwenye ile vita mwezi wa Shaaban, pale alipofika eneo la Al-Baida au eneo hilo la Dhatu Jaishin, iliteremka aya hii ya tayammum. Na uteremkaji wa aya hii ulikuwa na sababu, ni kwamba Aisha radhiallahu anha alipoteza kipuli chake. Aisha alipoteza kipuli chake ambacho alikuwa ameazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha msafara kwa lengo la kutafuta kipuli kile. Watu nao walisimama, lakini walisimama eneo ambalo halikuwa na maji, na muda wa swala ukafika. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamfuata Aisha radhiallahu anha baada ya kumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amepumzika katika mapaja ya Aisha. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaanza kumkaripia binti yake Abu Aisha radhiallahu anha, kwa nini umewasimamisha watu kwenye eneo ambalo halina maji? Wewe ndio msababishaji. Akajaa akawa anampiga chini ya khasirataha, chini ya nini, ya kiuno chake hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulizana, amelala. Na Aisha radhiallahu anha anasema lau sio makan nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa pale, angenyanyuka Aisha au kama qalat. Kwa hiyo watu walisimamishwa na Aisha kwa ajili ya kutafuta kile qilada, lakini eneo ambalo walikuwa wamesimama lilikuwa halina maji na amri ya kutayamam ilikuwa haipo. Kwa hiyo wakagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, kuna kundi ambalo liliswali bila ya udhu, na kuna kundi la pili lilisema lenyewe haliswali mpaka litakapopata maji. Ilipokuja kuteremka baada ya swala kuwa imeisha, kundi la kwanza likawa limeswali na lingine halijaswali. Aya tayammum ilipoteremka hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yusawi bi ahadan wa lam yukhatti ahadan, hakumkosoa yoyote wala hakumwambia fulani umepatia, aliwaacha hivyo hivyo. Na kwa mantiki hii sasa pakatokea fiqh ya ahli ilmi, wakasema ya kwamba Kwa hoja hii ya Aisha na watu na masahaba kufikia kiwango cha watu kuswali bila ya kuwa na cha kutilia udhu, basi kuna mazingira ambayo yanaweza yakamtokea pia mtu akawa hana uwezekano wa kupata chochote kati ya viwili, kati ya maji na vile vile kati ya mchanga. Fahadha faqidu tahuriyatain, huyu ni mtu ambaye aliyekosa vya kujitoharishia viwili. Fahadha yusalli kahali, huyu ataswali kwenye hali yake ile ile. Na mfano wa mtu huyo anamtolea mfano mtu ambaye ni masulubu, aliyesulubiwa na kuwekwa msalabani. Na khilafu inda Malikia ni khilafu ala arba'ati aqwal. Khilafu inda madhhabi Malik, kauli iko kwenye kauli nne. Kuna kwa mtu ambaye faqidu tahuriyataini, aliyekosa tahuriyatain, je, asiswali asubirie mpaka yapate maji? Au je aswali hivyo hivyo na atakuja akipata maji aje alipe, wa ghairi dhalik, au aswali hivyo hivyo na wala akija mbeleni asilipe. Kwa hiyo kauli zinatajwa kuna kwa mtu huyu, chimbuko la mtu wa sampuli hii ni kisa hichi kilichotokea kwenye dhatu jaishi au kilichotokea fil baida, kupatikana kikundi cha watu ambao hawakuweza kuswali na kikundi kingine kikiswali bila ya kuwa na udhu. Na aya ya tayammum ilipokuja haikumsema wewe umekosea, haikumsema wewe umepatia. Kwa hiyo aya ya kwanza iliyoteremka katika safari ni aya tutayammum, na kutayammum maana yake ni kukusudia mchanga kwa ajili ya kutia udhu. Qala, sema thumma alfathi fi qura'i alghamimi ya man yaktafi. Kisha sura nyingine ambayo au aya nyingine inayotaja kwamba iliteremka safarini ni suratul Fathi. Suratu al-Fathi. Sura hii iliteremka mwaka wa 6 Hudaibia, sehemu inayoitwa Qura'ul Ghamimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini kwenye mwaka wa 6 wa Hudaibia. Na neno qura'u linamaanisha qura'u shay'in ay tarafuhu. Ukisema qura'u shay maana yake kitu kule mwishoni mwishoni kabisa. Ndio maana sehemu hii ya Qura'ul Ghamimi ilikuwa inapatikana maeneo ya mwishoni kabisa, ilikuwa iko sehemu ya mwishoni kabisa. Walghamimu, na neno ghamimu ni ismun limawtinin, ni jina la sehemu ambayo ipo karibu na Makka. Sehemu hii ipo karibu na Makka. Kwa hiyo suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sura hii suratul Fathi iliteremka mwaka wa 6 wa Hudaibia, na Mtume na maswahaba wakiwa safarini, na walikuwa wamefika eneo linaloitwa Qura'ul Ghamimi. Na neno qura'un maana yake ni ncha na mwisho wa eneo, ncha na mwisho wa kitu. Al-Ghamim maana yake ni jina la eneo lililopo karibu na mji wa Makka. Na uthibitisho wa hili kwamba suratul Fathi iliteremka katika mwaka wa Hudaibia, ma rawahu al-Bukhari min hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi ya Umar anasema, bainama huwa yasiru ma'a an-nabii, kipindi ambacho Umar alikuwa anatembea usiku au anatembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini, fi baadhi asfari, kwenye baadhi ya safari zake, Umar anasema fadhakara alhaditha, Umar akaitaja ile hadithi yote, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo alifikia kusema faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema laqad unzilat alayya, kwa hakika pameteremshwa juu yangu, al-laila, usiku, suratan, sura ambayo hiya ahabbu ilayya, inapendeza sana kwangu mimi, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko kile ambacho pamechomoza juu yake jua. Faqaraa, Mtume akasoma inna fatahna laka fathan mubina. Hii ni fil Bukhari, hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, anathibitisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye baadhi ya safari zake iliteremka sura hii inna fatahna laka fathan mubina, na aya hii au tukio hili liliteremka katika sulhu al-Hudaybiyah mwaka wa 6. Ya man yaktafi, ewe mwenye kufuata njia zao, mwenye kufuata utaratibu wao, ukitaka kujua Aya zilizoteremka safari na aya ambazo zimeteremka hadhari au safari, basi yatambue haya ambayo ninayokutajia, kwa sababu haja ya kuhitajia kujua safari wa hadhari, haja yake ni haja ya muhimu sana. Wa bibina ittaqu, mpaka mwisho. Na kwenye mji wa Mina, ittaqu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mina ni sehemu iliyopo baina ya Makka na Muzdalifa. Sehemu hii ya Mina iliyopo baina ya Makka na Muzdalifa ndiyo sehemu ambayo watu hurusha mawe. Mahujaji wanapofika mahala pa kurusha mawe, sehemu ya kurushia mawe inaitwa Mina, au ni sehemu iliyopo Mina, na imeitwa Mina bimaana yumna kwa sababu addimau, imeitwa yumna kwa sababu au kutokamana na damu inavyomwagwa eneo hilo, kwa sababu ni eneo pia ambalo wanyama wanachinjwa, likaitwa Mina ni kwa sababu ya damu inayomwaga eneo hilo la wanyama. Eneo hili iliteremka aya inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iliteremka aya hii auli hadha alkhatma, basi rejesha hitimisho la aya hii. Maana yake usome useme wattaqu yawman turja'un, wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah. Akikutaka rejesha utamkaji wa turja'un, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Qala, nasema yawma fathi amana ar-rasul, wa yawma fathi amana ar-rasul li akhiri surati ya Saul. Wa yawma fathi, na siku ya ufunguzi, yawma fathi Makka, iliteremka awakhiri surati al-Baqara, iliteremka mwishoni au ziliteremka zile aya za mwisho za suratul Baqara zinazoanzwa na amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala alizungumza hili kwamba amana ar-rasulu inatajwa iliteremka, aya hizi ziliteremka siku ya fathi Makka. Qila, anasema Suyuti, nazalat yawma fathi Makka, inasemwa kwamba aya hii iliteremka au aya hizi ziliteremka siku ya ufunguzi wa mji wa Makka. Walam aqif lahu ala dalilin, mimi sijasimamia dalili yote inayonithibitishia hivyo kwamba aya hizi ziliteremka siku ya ufunguzi wa Makka. Wa yawma badrin suratul anfali ma hadhani khasmani wa ma ba'du taba. Wa yawma badrin, na siku ya vita vya Badri iliteremka suratul Anfal, suratu al-Anfal maa, pamoja na aya inayosema hadhani khasmani, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqami'u min hadid, mpaka alipofikia akasema wahudu ila at-tayyib min alqawli wahudu ila siratil hamid. Aya hii iliteremka wakiwa safarini kwenye vita vya Badri. Suratul Anfal imeteremka kwenye vita vya Badri yote, kulluha nazalat bi Badri. Al-Anfal, aya hii, sura hii imeteremka kwenye vita vya Badri yote, na uthibitisho wa hilo ma rawahu Imam Bukhari fi sahihi an Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu qala, Sa'id ibn Jubair anasema qultu li Ibn Abbas, nilimwambia Ibn Abbas, Suratul Anfal unaisemaje Suratul Anfal? Qala Ibn Abbas akasema nazalat fi Badrin, iliteremka kwenye vita vya Badri. Na vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safarini, kwa alitoka Madina akaenda kule Badri kwa lengo la kuuzuia msafara wa Abu Sufyan. Kwa alisafiri sallallahu alaihi wasallam, walipofika huko ikateremka Suratu Al-Anfal yote. Na katika vita vya Badri Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nusra kwa kupitia usingizi, aliwapa nusra waumini kwa kupitia usingizi. Idh yughashikum an-nu'asa amanatan, pale ambapo Allah subhanahu alikufunikeni na usingizi mkapata amani. Yani watu wako vitani, Na adui yupo katika maeneo anavizia kuwakaribia. Allah subhanahu aliteremsha kijimvua kidogo na watu walipata usingizi. Baada ya kuwa walichoka sana, walipata usingizi. Baada ya kunyanyuka kwenye ule usingizi tu, walikuwa na nguvu za ajabu, na Allah subhanahu wa ta'ala akachanganya kwenye majeshi yao na majeshi yake tabarak wa ta'ala. Malaikatun murdifin, waliteremka malaika kwa wingi wa kufuatana. Ndio maana shaitani aliwaambia watu wake, inni ara ma la tarawna, inni akhafu Allah rabbal alamin, inni ara ma la tarawna, mimi ninaona kile ambacho nyinyi hamkioni, inni akhafu Allah rabbal alamin. Lakini pia vile vile miongoni mwa sura, miongoni mwa aya ambazo zimeteremka safarini ni hii aya ya suratul Hajj, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru quti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqami'u min hadid, mpaka wahudu ila at-tayyib min alqawli wahudu ila siratil hamid. Aya hii nayo iliteremka Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa safarini. Kwa yote haya yanatuthibitishia ya kwamba safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba ilikuwa ni safari, lakini ndani yake palikuwa panahifadhiwa elimu, inahifadhiwa elimu. Qala, anasema kuthibitisha pia ya kwamba aya hii iliteremka katika ya suratul Hajj, iliteremka ni ile riwaya ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim kwenye hadithi ya Abu Dharr. Kunako aya hii hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, kwamba imeteremka safarini, ni riwaya ya Abu Dharr al-Ghifari, anasema annahu kana yaqsimu fiha, Abu Dharr alikuwa anaapia kabisa kunako hilo, anna hadhihi al-ayata, kwamba aya hii, aya gani? Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, aya hii nazalat fi alladhina barazu yawma badrin, iliteremka kwa watu ambao walidhihiri kwenye mapambano siku za Badri, kama vile Hamza tu. Hamza alidhihiri kwenye vita vya Badri, aliingia kupigana. Wa Ali, na vile vile Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini pia vile vile wa Ubaida ibn al-Harith, na Ubaida ibn al-Harith, wa Utbatu wa Shaybatu ibn Rabi'a, Utba na Shayba watoto wawili wa Rabi'a, wal Walid ibn Utba. Kwa hiyo ni uthibitisho wa wazi ya kwamba Abu Dharr kwenye Bukhari na Muslim anathibitisha kwamba alikuwa anaapia kwamba aya hii hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, iliteremka aya hii kwenye kile kipindi cha watu ambao waliodhihiri na kujitokeza mbele kwa ajili ya mapambano kwenye vita vya Badr. Na vita vya Badr vilikuwa Madina, na vita hivi vilikuwa safari. Mtume hakuwa Madina mjini, alikuwa safarini, kaenda eneo la Badr. Na katika wale ambao waliodhihiri ni Hamza. Na kwa kuuliwa Hamza kwa unyama na kwa ubaya kwenye vita vya Badri, ndio ilikuwa sababu pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka maazimio ya kwenda kupambana kwenye vita vya Uhudi kwa lengo la kulipa damu ya ndugu yake Hamza. Lakini pia akasema Imamu Zamzami rahimahullahu ta'ala katika beti yake hii, wama ba'du taba, na kile ambacho kilichokuja baada yake kimefuata. Kama miongoni mwa aya ambazo zimeteremka safarini ni aya inayosema wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Hiyo ni beti inayofuata hiyo. Wa in aqabtum, na ikiwa nyinyi waumini mtaadhibiwa, ikiwa nyinyi waumini mtaadhibiwa, mtafanyiwa aina ya maudhi na adhabu na makufar, bimithli fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, na nyinyi mkapata shauka, mkapata nguvu, mkaupata uwezo wa kwenda kuwakamata na kupambana nao, basi fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, na nyinyi waadhibuni mfano walivyokuadhibuni nyinyi. Lakini Allah akawaambia wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, Ikiwa mtakuwa na subira mkawa wavumilivu, basi hilo ni bora kwa watu wenye kusubiri. Aya hii inatuambia ya kwamba ikiwa makufar watakuadhibuni nyinyi, wataamua kukuadhibuni kwa sampuli moja ya adhabu. Mathalan, wakachukua namna ya kukuadhibuni nyinyi ni tamthil, yani wamekukamateni, baada ya kukamateni katika kule kuwaueni nyinyi baadhi yenu, wakawa labda wanatoboa macho, wanakata mapua, labda wanakata masikio, miguu. Ikitokea na nyinyi sasa mmewakamata, ikitokea na nyinyi sasa mmewakamata baadhi yao, faaqibu bimithli ma uqibtum bih, na nyinyi waadhibuni mfano walivyokuadhibuni nyinyi. Aya hii inasema hivi, lakini kipengele cha mwisho cha aya hii inasema wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, lau mtasubiri msiwaadhibu hivyo, basi hiyo ni bora kabisa kwa watu wenye kusubiri. Aya hii inasema hivyo. Sasa aya hii ilipoteremka, aya hii iliteremka kwenye vita vya Uhudi, nazalat bi Uhudin ba'da alwiqa, yani baada ya vita vya Uhudi iliteremka aya hii. Na vita vya Uhudi Waislamu walipigwa. Afa nilikosea, vita vya Badri, sahihi ni vita vya Uhudi. Vita vya Uhudi Waislamu walipigwa, na katika namna ya kupigwa kwao Waislamu baadhi walifanyiwa tamthil na almushriku, waliwafanyia tamthil, maana yake ni kuwakata mapua, kuwatoboa toboa macho, kukata masikio, kukata manini. Washirikina waliwafanyia Waislamu baadhi hivyo, wale ambao wamewateka wamewakamata, waliwafanyia hivyo. Miongoni mwa watu waliofanyiwa hivyo ni Hamza tu ammu nabii, ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, Hamza ambaye ni ammu wa Mtume alayhi salatu, ammi yake. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona ammi yake namna alivyofanywa, namna walivyomchafua uso wake, toboa macho yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam hazana au hazina, alihuzunika huzuni kubwa sana, alihuzunika huzuni kubwa sana kumuona ammi yake, jinsi hao mabwana walivyokuwa na uchungu na hasira, wameshamuua lakini wakafikia kumtoboa toboa kiasi hiki. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam dhukira annahu, inatajwa kwamba yeye mtume naye alitoa ahadi ya kwamba sawfa yumathilu bi 70 minhum, na yeye kwenye vita itakayokuja atawafanyia tamthili 70 miongoni mwao, yani watu 70 katika washirikina, naye siku akiwakamata wakikaa katika mateka, na yeye atawafanyia hivi kifahan liammihi, kwa kumlipizia ndugu yake ammi yake Hamza radhiallahu anhu. Sasa hayo ndio yalikuwa maazimio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba likitokea hili atafanya hivi, kitokea vita atafanya hivi. Damu nzito, akiona namna gani ambavyo wamemchafua ndugu yake linamuuma hilo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akaweka maazimio haya. Fanazalat qaulu llahi subhanahu wa ta'ala, aya hii ikateremka ikasema, wa in aqabtum, ikiwa nyinyi mtakuwa mlipigwa mliadhibiwa, basi mnapotaka kulipiza, faaqibu, lipizeni kwa kuadhibu, bimithli ma uqibtum bihi, kwa mfano wa vile mlivyoadhibiwa. Kisha wakaambiwa wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, manake mkasamehe, mkaacha kufanya hivyo, msiwatoboe na nyinyi kama mlivyotobolewa, mkaviacha hivyo, mkafanya subira, lahuwa khairun lisabirin, hiyo ni kheri kabisa kwa wenye kusubiri. Maneno haya yalipoteremka ya Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema bal nasbiru ya Rabb, bal nasbiru ya Rabb, bali tutafanya subira ewe Allah, tutafanya subira, hatutoweza kuwafanyia chochote kama walivyotufanyia sisi kwa Hamza. Aya hii iliteremka kwenye wiqa'atu Uhud, vita vya Uhud, akiwa safarini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Lakini pamoja na hayo yote, tunarudi kwenye ule msimamo wetu na kauli yetu kwenye al-iqd al-awwal, Au kwenye an-naw'u al-awwal wa thani, makki wal madani, makki ma nazala qabla al-hijra wal madani ma nazala ba'da al-hijra. Makki ni ile aya imeteremka kabla ya Madina, kabla ya kuhama, na madani ni ile ambayo imeteremka baada ya kuhama. Kwa hiyo hichi kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hii Uhud, Mtume alikuwa Madina. Kwa hiyo aya hii itakuwa ni aya ya Madina iliyoteremka kwa Mtume safari, akiwa safarini kwenye vita vya Uhud, lakini ya Madina. Lakini aya hii ni ya Madina, hata kama itakuwa itakavyokuwa, lakini imeteremka Madina na Mtume akiwa safari kwenye safari. Kwa hiyo Mtume akasema bal nasbiru ya Rab, bali tunasubiri ewe Mola wetu. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa takuwa kwa leo hii tumekamilisha beti zetu 26 katika beti 158 ambazo tunazikusudia ndani ya siku 6 insha Allahu tabarak wa taala tuwe tumezimaliza katika daura yetu hii. Nasisitiza tena ya kwamba ni vizuri kwa watu ambao wana nafasi kwa huu muda wautumie kuhifadhi manzuma hii, fa innaha ilmun wallah, kwa sababu ni elimu ambayo itakayoweza kuibeba mtu fi dhahri qalbihi, kwenye mgongo wake na moyo wake, itakaomsaidia leo na kesho. Falnajidu wanajitahidu, tujitahidini na tutoe juhudi katika kuhifadhi risala hii ya Imamu Zamzami rahimahullah, na yule ambaye atakayejitahidi katika hili atapata chochote katika zawadi, katika kutia motisha kunako manzuma kama hii. Na safari kama hii ya kuhusiana na mandhumat wa daurat ni safari ndefu, na bado safari ni ndefu na ina durusi nyingi na daurati zitakuwa ni nyingi biaunillahi, kwenye afya na uzima. Kwa hiyo bila shaka usiwe ni katika wale ambao yaqraun au yasmauna wa yatuun, wanaosikiliza kisha baada ya hapo wanafunika, wanasikiliza wanafunika. Usiwe katika hivyo, kuwa ni katika wale ambao yasmaun wa yahfadhun, wanasikiliza au wanasikia na wanahifadhi. Jitahidi katika huu wakati wa siku hizi sita, tumia muda wako cha kulala, hifadhi kitabu hichi, kina kheri kwako wewe kwenye dunia Allahi wa akhiratak, kwenye dunia ya Allah hii na vile vile akhira yako, kwa sababu unabeba ilmu min ulumi ulamaina, unabeba elimu katika elimu za wanawachuoni wetu. Haubebi fikra za watu wengine, bali unabeba jitihada zilizobebwa na jam'un ghafiru min alulama, kikundi kikubwa cha wanawachuoni ambao wametoa juhudi zao kufanya risachi katika buhuthi za elimu hii za Qur'an. Wewe ukaihifadhi, bila shaka utakuwa umehifadhi jambo lenye baraka na jambo lenye kheri. Kwa ndugu zangu, nasisitiza tena kwa wale wenye nafasi watoe juhudi zao kuhifadhi kitabu hichi, risala hii. Wallahu waliyu tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.